Habari, hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince Emma. Leo mkuu wa mkoa wa Mara ndugu Kanali Mtambi amezindua rasmi jezi na vifaa vyote vitakavyotumika katika mbio za Serengeti Migration Marathon zinazotegemea kufanyika Agosti 3, 4 mwaka huu 2024. Kuelekea mbio hizo zinazolenga kutangaza utalii, yaani uhifadhi na lishe shuleni kwa maendeleo ya taifa, mkuu wa mkoa wa Mara ametoa pongezi kwa waratibu wa mbio hizo. Aidha, ametoa mhamasisho na mwitikio kwa wananchi na wadau mbalimbali ndani ya mkoa na nje kujisajili kwa ajili ya tukio hilo. Fuatilia hadi tamati. Jina langu ni Prince Emma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Create awareness na kutoa elimu kwa jamii ili sote kwa pamoja sasa tushirikiane katika kuilinda hifadhi yetu ni jambo jema sana, na niwapongeze sana kwa kuwa na wazo hili jema. Sisi kama serikali ya mkoa tutakuwa tayari kushirikiana na nyie wakati wowote na kwa namna yoyote ile ambayo mtaona serikali ya mkoa iingie ili kuwasaidia na kuhakikisha kwamba tukio hili muhimu linafanyika. Pili ni niujulishe umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba Serengeti migration iko karibu, msimu ndio huo. Sasa wasikae mbali, wasogee waone maajabu hayo ya dunia. Wamekuwa wakija wazungu kutoka maeneo mbalimbali kuja kuona maajabu hayo. Sasa sisi wa Tanzania tutumie fursa hiyo sasa kuja kushuhudia maajabu hayo, na sio kushuhudia tu, tushiriki pia na mbio hizi sasa. Ni fursa ya pekee sana na adhimu ambayo binadamu unaweza ukapata ya kufanya mashindano katika mazingira ambayo wanyama wapo live. Ni nature hiyo. Sasa niwakaribishe wote na nitoe tu rai kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kwa nafasi yoyote ile walionayo basi wahakikishe kuwa wanatoa msaada wa namna yoyote ile ili kuhakikisha kwamba mashindano haya muhimu yanafanyika na yanafanyika kwa viwango stahiki vya kimataifa, sababu ni mashindano ya kimataifa haya. Na basi kwa kufanya hivyo watatoka, watakwenda, watatangaza nchi yetu vizuri, watatangaza fursa hizo na watatangaza pia maeneo yetu ya mkoa wa Mara, hususani eneo lile la Mugumu ambapo ndo makao makuu ya wilaya ya Serengeti. Karibuni sana.
Majina naitwa Deogratias Misana Crispin, ni mwenyekiti wa riadha mkoa wa Mara. Hapa tulipo tunataka kuanzisha mchezo yetu ambayo ni michezo ya kila mwaka inafanyika. Hawa Serengeti Migration Marathon, tunaomba watu washiriki katika kuungana na hawa, tuungane nao. Mimi kama kiongozi nawakaribisha katika mkoa wetu tuweze kufanikisha swala hili la utalii, tumuunge na mama yetu Samia ambaye ni rais wetu. Alishawahi kufanya utalii na akafanikisha, na sisi tuweze kumuunga mkono. Kwa sasa mwaka huu tunalifanya na matangazo yako tayari na tunaomba watu washiriki. Kwa mkoa wa Mara kwa michezo, kwa kweli sasa hivi tunaenda vizuri na tunashirikiana na mkuu wetu wa mkoa kila mwaka, na pia wameshatuandikia na barua ya kuweza tutafute kiwanja ambacho kitaweza kukizi michezo yetu kwa mkoa wa Mara.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Makondo David Makondo, ni afisa michezo wa mkoa wa Mara. Serengeti Migration Marathon sio tukio geni kwa wakazi wa mkoa wa Mara au kwa Watanzania. Ni tukio ambalo limefanyika zaidi ya mara mbili na sasa hivi linaendelea kufanyika kwa mwaka huu ambako tuna washiriki wanaozidi 200, lakini pia lina wageni kutoka nje. Serengeti Migration Safari au Serengeti Migration Marathon tunasema ni lango la utalii kwa mkoa wa Mara, kwani limekuwa likikutanisha watu kutoka mikoa tofauti tofauti na wengine kutoka nje ya nchi. Lakini pia limekuwa ni tukio ambalo limekuwa likitengeneza fursa za ajira kwa vijana wanaoshiriki, lakini vile vile zimewainua kiuchumi kwa washiriki kupata zawadi mbalimbali. Ni tukio ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu na sasa hivi liko kamili kufanyika. Bado nafasi za kushiriki zipo, mnaalikwa Watanzania wote mlioko ndani ya nchi na hata wale mlioko nje ya mipaka ya nchi yetu. Nafasi za ushiriki zipo, jiandikishe, na tangazo linaendelea kutolewa namna ya kujiandikisha, na washiriki wote mnakaribishwa kwa tarehe 3 hiyo, na tarehe 4 tutakuwa maeneo ya Mugumu na Foti kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini vile vile kutangaza mkoa wa Mara.
Naitwa Daudi Yunge, ni katibu wa Musoma Jogging. Sisi tupo tayari, nipo na vijana wangu, tuko tayari na tunaahidi kushiriki na tutaendelea kuhamasisha watu wengine kushiriki. Lakini katika ushiriki huu tunasema kwetu mazoezi ni afya, mazoezi ni upendo, mazoezi ni furaha, na tutaienda kuionyesha Serengeti Mugumu namna ambavyo Musoma, tuseme watu ambao wanatoka Musoma, wilaya ya Musoma mjini, namna ambavyo tunashirikiana kuonesha upendo pamoja na furaha ambayo tunakuwa nayo kwa watu ambao wanashiriki kwenye mazoezi. Watu wengine wa karibu na sisi na hata walioko mbali wanaopata matangazo haya, tunawakaribisha kuja Serengeti Mugumu, waje kwa ajili ya kujionea vitu ambavyo vipo Musoma, Serengeti Mugumu na vitakavyokuwepo mbugani kwa siku ya mbio ya pili, kwa maana ile inayokimbiwa Fort Ikoma. Tunawakaribisha sana na niseme mazoezi kwetu ni furaha. Kubwa kubwa ni kuendelea kuhamasishana, kwa sababu naamini hakuna maboresho nje na kuhamasishana kufanya kitu ambacho kitatuunganisha pamoja. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hiyo hamasa, tunahamasishana ili watu wazidi kufanya mazoezi kwa afya, lakini pia kwa maana ya kutuunganisha kuwa pamoja, kwa sababu mazoezi ni njia mojawapo ya kuwafanya watu wakawa pamoja na wakakutana kwa urahisi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote.
Kwa jina naitwa Samuel Peter, ni mratibu wa mbio za Serengeti Migration Marathon and Anti-Poaching Run zinazofanyika Mugumu na Fort Ikoma wilayani Serengeti. Siku ya leo tuko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, tukiwa na tukio fupi ambalo tukio letu lilikuwa ni uzinduzi wa jezi rasmi zitakazotumika kwa mwaka huu wa 2024, na tukio ambalo tayari limekwisha kumalizika na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekwisha zindua jezi hizo na sasa ziko tayari kwa ajili ya kuweza kuzigawa kwa washiriki wote waliokwisha kujisajili. Lakini pia tunapenda kutoa rai kwamba bado tunazo nafasi chache za kufanya usajili. Kwa hiyo kama mtu bado hujajisajili na ungependa kushiriki mbio hizi za Serengeti Migration Marathon msimu wa tano, unakaribishwa sana kuweza kufanya usajili wako mapema kabla usajili haujafungwa. Mbio zitafanyika tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 8, ni wiki mbili sasa tangu siku ya leo. Kwa hiyo napenda kuwakaribisheni sana.
Maandalizi yakoje mpaka sasa kuelekea mbio hizo?
Maandalizi yetu kwa sehemu kubwa, maandalizi yetu yamekwisha kukamilika, kila kitu kipo, jezi zote zipo, medali zipo na maandalizi mengine yote ya barabarani yanaendelea kukamilishwa. Kwa hiyo kadiri muda unavyoenda, tunahakika kwamba mambo yatakuwa yako vizuri sana. Nitoe rai kwamba usije ukapenda kupitwa na mbio hizi za aina yake za pekee ambazo zinalenga kuhamasisha uhifadhi wa ekolojia yetu ya Serengeti, lakini pia na kutangaza utalii wa Serengeti. Na vile vile kwa mwaka huu Tunalenga pia kuhamasisha kampeni ya uchangiaji wa chakula shuleni kwa ajili ya watoto wetu. Mbio inafanyika siku mbili, siku ya kwanza ni Mugumu na siku ya pili inakuwa ni pale Fort Ikoma, ambapo watu wanaweza kukimbia pamoja na makundi ya nyumbu wanaohama.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.